Uwanja wa shule ya msingi ya Garissa,ulisheheni umayamaya wa watu tayari kusherehekea sikukuu ya Mashujaa. Utumbuizaji na burudani kutoka kwa vipaji mbalimbali na kikosi cha usalama imekuwa burudani tosha. Serikali imekaza vyombo vya usalama mipakani mwa kaunti za Garissa na Isiolo kuthibitisha uzushi wa migogoro kutoka kwa wafugaji wakitafuta malisho na maji msimu huu wa ukame. Akiongea katika sherehe za Mashujaa mjini Garissa, kamishna wa kaunti ya Garissa Boaz Cherotich amewataka raia kuvumiliana na kudumisha upendo huku mvua ikisubiriwa.
Kwa wale wafugaji wetu ambao wametembea kule Isiolo pamoja na Kitui na kwingineko, tunaomba amani, na kwa hivyo tutafuatilia, tutashirikiana na viongozi kutoka sehemu hizo ili peace forums iwe improved, maneno ya dialogue iweko, ili tusiwe na fujo wakati wakulima wetu wanatembea kule kwenda kutafuta malisho.
Kamishna huyo pia alionya dhidi ya kutotumia msaada wa chakula visivyo na atakayepatikana atachukuliwa hatua ya kisheria.
Maneno ya dialogue iweko ili tusiwe na fujo wakati wakulima wetu wanatembea kule kwenda kutafuta malisho. Sana sana tunashughulikia upande wa Isiolo, na kwa hivyo tumeitisha mkutano ya wale peace elders ambao wataenda kule Isiolo ili waweze kuketi na viongozi wa huko tuweze kuangalia amani itarudi namna.
Gavana wa Garissa Nathif Jama, ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ASAL, alisema atashinikiza maongezi baina ya gavana wa Kitui na wa Isiolo kupata suluhu la kudumu kwa migogoro yao.
ASAL chairman, I will talk to my neighboring counties, both Isiolo and Ukambani, with my friend Professor Malombe, kwamba hii shida is a problem that we are facing all of us. Kwa hivyo lazima watu watuhurumie, wahurumie watu wetu they must accommodate our people and our livestock. Sio wanafukuza ama wanapigana ama wanatuletea hasira ambayo haina maana. So I will also reach to them through the County of Governors Forum ili pia tupate usaidizi from anywhere nearby where we can save our lives and our livestock.
Khalid Abdirizak Mahamud, Runinga ya Alpha, Garissa.